Afukunyua madudu mapya, abaini shilingi 1.4 trilioni za tozo zilizokusanywa na TRA wizara hazikufikishwa kwa wakala, lita milioni 14 za mafuta zatoweka, ucheleweshaji malipo miradi ya mkakati janga jipya nchini, ahofia ripoti zake kutojadiliwa. Zigo la riba. Kwa gazeti la Mwananchi wameweka hapo ukurasa wa mbele. Unaambiwa sasa zigo la riba. Ngoja nikupeni hapa. Ngoja. Hili Mwananchi hili. Zigo la riba. Ngoja. Tatizo lake ni Mwananchi. Zigo la riba. Twende hii hapa. Zigo la riba unaambiwa kucheleweshwa kukamilika kwa miradi ya kimkakati kwa wakati kuna sababisha ongezeko la gharama. Daraja la Kigogo Busisi pekee serikali ilipa shilingi 4.5 bilioni kama adhabu ya kuchelewesha malipo. Umesikia hiyo? Lita 14 milioni. Sio useme lita milioni 14, ni lita 14 milioni.
14 milioni.
Kwa hiyo hata sio nyingi sana wewe.
Ukisema
Ndaki usije ukaogopa ukaona ni lita 14 milioni.
Milioni
Sasa hichi ni kiasi cha lita za mafuta ambazo zilipaswa kusafirishwa nchi jirani kupitia bomba la mafuta la Tazama zenye thamani ya shilingi 12.55 bilioni, lakini hayakufikishwa kulikotakiwa. Shilingi 16.03 bilioni. Ripoti ya CAG imebaini kiasi hicho cha fedha kilichepushwa na DART, sekretarieti ya mikoa, sekretarieti za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa katika mwaka wa fedha 2023 2024. Na nukuliwa hapa CAG Charles Gichana anasema hata mimi naona ikiwapendeza basi taarifa hizi zijadiliwe hapa hapa katikati wakati mkutano huu unaendelea, kwani sote tunaamini baada ya hapa hakutakuwa na bunge hadi uchaguzi mkuu utakapofanyika, hivyo nafasi hiyo haitokuwepo tena. CAG amefukunyua madudu mapya. Tubaki hapa hapa Uncle BK, tuanzie hapo. Ndio
Ali Mohamed, tumekuwa na changamoto kubwa sana katika taifa letu la Tanzania. Kila mwaka inapotoka ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG, kumekuwa na madudu mengi sana, na madudu haya kibaya zaidi yanahusisha vigogo ambao wamebeba dhamana ya kuliongoza taifa na kuwaongoza Watanzania.
za serikali
Unajiuliza, hawa watu wana uzalendo wa aina gani? Hawa watu ni unajua kuna muda inabidi tujiulize, hawa watu ni Watanzania kweli? Wanaitakia mema hii nchi? Kama kila uchwao, kila itwayo leo madudu yamekuwa yakiibuka na ufisadi unaendelea. Viongozi hawalioni hili. Inafikirisha, inaweza kafikia hatua watu wakajiuliza, inawezekana nyuma ya hawa watu ambao wanafanya haya matukio kila mwaka, kila ripoti, kuna mtu ambaye anawasimamia. Lakini haiwezekani kwamba leo fedha zilizokusanywa za TRA hazijulikani zimekwenda wapi. Hazijulikani vipi zimekwenda wapi.
unaambiwa kuna vikundi hewa 851 vimelamba mabilioni.
Vimechukua mabilioni.
vimeramba mabilioni.
Nani ameunda hivi vikundi hewa? Hapa ndo unapoanza mchakato wa kuanza kumtafuta mchawi. Nani atamvisha paka kengele? Tumeona na Ali Mohamed linaumiza sana, hata unaposikia katika mawilaya yetu, unaposikia hiyo 10%, 4% ya vijana, 4% ya kina mama, 2% ya watu wenye ulemavu. Hizi hela sio kama hazipo Ali Mohamed, na zinatoka, lakini wanapewa kina nani? Hali ya kuwa wahusika hawakutani nazo. Maana yake kuna watu ambao wanatengeneza hiyo mifumo na vikundi vyao hewa, tena wengine wakiwa ni waheshimiwa ambao ndo wanajadili hii mipango katika baraza la madiwani. Kuta bado tuna changamoto, yani usimamizi bado haujawa madhubuti. Kwa tutaendelea kupiga kelele, wananchi wataendelea kulalamika kwamba serikali haiwawezeshi, lakini serikali inatenga fedha, waliopewa dhamana ya kusimamia hizi fedha na miradi mbalimbali ndio wanaotuangusha. Sasa sijui ni Watanzania wa aina gani, na sijui yani mimi napata mashaka kama kweli wote wanaosimamia hii miradi na maendeleo ni Watanzania halisi na ni wazalendo wa taifa hili. Haiwezekani kila siku Watanzania tunaumizwa tu na ufisadi wa baadhi ya watu, tena wengine wanajulikana. Tunaiomba serikali katika ripoti hii, na mimi nimependa alichokizungumza mkaguzi wa hesabu za serikali hapa hapa ambapo tunakwenda katika bunge la bajeti la mwisho hili. Hapa hapa ndo kujadiliwa, tusiambiwe tusubiri mpaka mwaka upinduke. Hapana, kwa sababu hawa wakitoka kuna wengine watarudi, wengine hawatorudi. Tunataka kusikiliza michango ya wabunge. Tunafahamu kuna wabunge ambao ni wako makini kweli kweli, na naamini ripoti hii itachangiwa vizuri. Tuiombe serikali kama anatusikiliza muda huu, Kwa sababu ripoti imeshawasilishwa bungeni, basi bunge na Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Rais waridhie hii taarifa ichakatwe pale bungeni, watu wajadili.
Ndaki.
Unajua kuna vitu vya kufikirisha na kutafakarisha sana. Unapojiuliza kwamba TRA imekusanya mapato alafu mapato hayajafika sehemu husika. TRA ni wakala tu wa kukusanya mapato alafu anatakiwa mapato hayo yote yapeleke hazina, si ndio?
Ndio.
Na uweze amini kuna mashirika 18 yamepata, yaani 18, vitu ambavyo ni vya ajabu kidogo, yamepata hasara ambayo si ya kawaida.
We bwana we. Niambie. Na tumepita nayo 10 tu hapo.
Kuna shirika la nyumba la taifa na viwanja limekula hasara ya kutosha tu, lakini pia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro wamekula hasara kubwa, lakini pia mamlaka ya bandari Tanzania viwanja, si ndio
Pita nayo 10 tu. Ndio. We bwana.
TPA
bwana? Kuna mpaka bilioni 7.62 hapo zimepotea. Lakini pia kuna bodi ya usajili wa wabunifu majengo wamekula hasara pia, lakini pia shirika la maendeleo ya viwanda vidogo pia wamekula hasara. Sijui unanielewa. Lakini pia mamlaka ya maji safi Mwanza huko ni Mwanza sasa ambao ndio Mwasa, na wao wamekula hasara.
Muasa. Yes, ndo Muasa.
Kwa hiyo ukiangalia ni kama swala zima la uwajibikaji hapa linapwaya. Sio, unaelewa Ali Mohamed? Uwajibikaji na uzalendo. Na ili mtu awajibike lazima awe mzalendo. Yaani mtu awajibike ipasavyo lazima awe mzalendo.
Haya.
Sasa kama watu wangekuwa wanawajibika ipasavyo na ni wazalendo, hasara zote hizi zinatoka wapi?
Kabisa bwana. Haya jamani, tunasubiria. Kama ikifanikiwa basi hiyo ripoti iingie.
Ingie watu tuichakate.
Na tu yani mimi naamini Ali Mohamed, mimi naamini kabisa.
Kamati ya uongozi wa bunge ikutane.
Saa hizi viongozi wanatusikiliza. Yaani naamini hichi ambacho nakizungumza, naamini viongozi wanatusikiliza muda huu ambapo tunatata hapa, tunamwaga moto.
Na yeah.
Tuwaombe viongozi kwa heshima na taadhima, kwa sababu hili ndio bunge la mwisho la kufunga mwaka.
Ripoti ipate muda.
Tuombe hii ripoti kwa sababu imeshawasilishwa. Basi Mheshimiwa Spika, kwa hisani yako tukuombe, ikiwezekana wasiliana na Mheshimiwa Rais Dr.
Ipate muda wa kujadiliwa.
Samia Suluhu Hassan, hii ripoti ingie bungeni ijadiliwe kabla ya mabwana hawajatoka mwezi wa 7.
Naam.
Sawa bwana.